Sukari tuna nusu kilo, tuna kilo 1, tuna kilo 5, tuna kilo 10, si ndio? Sasa mbolea kwa nini hatuletewi? Si ndio swali lenyewe? Naenda kumuita waziri wa kilimo. Kwanza nimpongeze mama, akasema jambo kubwa nimejifunza. Kampigia waziri wa kilimo, waziri kapokea simu, kazungumza naye, katatua changamoto ya kuacha kuleta malori, akaleta nini? Mbolea kwenye ghala. Huo ndio uongozi tunaoutaka. Kiongozi sio mtukufu. Kiongozi ukiwa waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa tarafa, kila mmoja wao sio watukufu, wao ni watumishi. Ni lazima wawajibike kujua kwamba wamepewa dhamana kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kutatua changamoto za Watanzania, kwa ajili ya kuhangaika na mambo ya Watanzania. Kazi yao wao sio kutembea na simu kwa ajili ya kuongelea mambo yao na familia zao. Kwa kupewa dhamana hiyo, hiyo simu tayari ni ya umma, sio ya kwake. Watoe namba kwa wananchi ili wananchi watumie fursa ya uongozi wao na dhamana zao kutatuliwa changamoto zao. Ndio kazi ya kiongozi. Hatutegemei kiongozi akae yeye akijihudumia yeye. CCM oye! Hatutegemei. Tunategemea kiongozi ambaye kila kiongozi unayemuona akiteuliwa mkuu wa mkoa, maana yake kwenye huu mkoa, huyu bwana Serukamba njoo bwana. Na huyu jamaa ametoka Kigoma. Kigoma kuna samaki tu, hamna mahindi. Sasa kazi yake ni kula tu mahindi huku. Kitachofuata itabidi tumtafutie na shamba alime ya kwake. Kweli si kweli? Asile anayeyakuta huku ya wenzie. Lakini hili analolifanya linampa deni ili yale mahindi mwakani ahakikishe mbolea mwaka huu inakuja na vifungashio tofauti. Huyu bwana amekasimishwa kipande cha mkoa wa wapi? Wa Singida. Badala ya rais kuwa anakuja kila siku hapa kufanya kazi, amemwambia wewe utaniwakilisha mimi, na amepewa nyenzo zote za kutimiza wajibu wake. Asipotimiza atakuwa yeye ameamua kumhujumu aliye nani? Aliyemteua. Na mimi nikija nikaona dalili hizo, unategemea huyu jamaa atabakia? Kwa sababu na mambo mawili, ama kupiga na simu kabisa, boss huyu ndiye anakuwakilisha. Lakini huyu jamaa amekaa vizuri sana, anajua majukumu yake. Mmemsikia akisema hapo, nchi yoyote isiyoheshimu sheria, taratibu, miongozo na kanuni ilizojiwekea yenyewe, hiyo nchi ni genge la wahuni. Tanzania, moja ya kitu ambacho tumefanikiwa ni hicho. Hamna aliye juu ya sheria, hakuna. Hata mimi katibu mkuu wenu siko juu ya sheria. Mawaziri, hamjaona mawaziri wanapandishwa mahakamani? Hamjaona wakuu wa mikoa wanapandishwa baadhi yao mahakamani kwa kukiuka sheria? Maana yake nini? Maana yake sheria zimewekwa na zinafanya kazi kama msumeno, zinakata huku na zikirudi zinakata huku. Huyu bwana yeye amekaa mguu sawa. Nimepita toka siku ya kwanza nimekuja, leo ni siku ya 4. Hii ni wilaya ya 4 natembea. Nimejiridhisha kwamba hapa tuna mwakilishi wa rais ambaye anatimiza wajibu wake vizuri sana. Anajua wajibu wake. Kila nilichotaka anipe majibu amenipa. Lakini mnajua kwa nini? Kwa sababu anashuka chini kusikiliza wananchi. Kiongozi anayetambua nafasi yake anaenda kusikiliza waliompa dhamana hiyo. Akikaa kienyeji mambo hayawezi kufikia hapo. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nenda kakae bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.